Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Ya story ulizungumza leo mtu anakufa, lakini dakika 90 zimemalizika, umeadhibiwa wewe leo.
Kaka. Yote kwa yote kakaangu, unajua utumbo wa utupwi. Na isitoshe wape kichwa wanyoe nywele zitaota. Kwa hiyo kaka, yote kwa yote sisi leo tulikosa bahati, tumekosa goli kama 15. Wachezaji wangu walijituma kwa idara. Yaani wachezaji wangu leo walipambana sana. Tumekosa bahati kama goli kama 15, 16 za wazi kabisa kakaangu. Bahati leo haikuwa yetu.
Zile pasi milioni 2 ambazo huwa zinapigwa sana leo hazijaonekana leo.
Leo pasi hatukupiga nyingi kivile kutokana na timu yenyewe tulikuwa tunacheza nao. Muda mwingi yani walikuwa wanacheza mpira ambao sisi hatujauzoea yani. Matokeo yake yani wakatutoa sisi kidogo kwenye mchezo. Pasi hatukupiga nyingi kivile, tulipiga pasi kama 750,000 tu. Tulipiga pasi kama 750,000.
Uwezo wa Simba leo kwenye mechi hii ya leo unauzungumziaje? Kwa sababu tumeona haikuwa kama kile kiwango ambacho watu wengi wamezoea, mashabiki wengi wa soka wamekizoea.
Timu yangu sio siri, leo imecheza vizuri, imecheza vizuri sana, nimeridhika mwenyewe uchezaji wangu kwa timu yangu. Isipokuwa ilikosa bahati ya kufunga magoli. Bali bahati tu haikuwa yao. Kwa hiyo ndio hicho, yote kwa yote, wao wenzetu wameambulia ubao, sisi tutaambulia kombe. Wao watakuwa wanapanda matembele, sisi tunapanda ndege kama kawaida.
Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba ambao nimezungumza nao wanalia na refari. Hii kwako unaitazamaje?
Hao kila mtu jua na mtazamo wake. Unajua marefa yetu sisi wanaeleweka jinsi walivyo miaka yote. Kwa marefa yetu ndio wale wale, hawana jipya. Huwezi ukalaumu sababu ndio marefa yetu, tutafanya nini? Huwezi kufanya jinsi. Refa wale ndio wale wale, hamna jinsi. Ndio wale wale, ndio tabia zao zile zile. Mimi sina wa kumlaumu refa la nini, isipokuwa kwa kifupi hatukuwa na bahati tu leo kaka.
Unahisi leo Yanga wamewazidi wapi?
Walipata bahati tu, hicho ndio walitozidi wao, walipata bahati, magoli hataki kuingia.
Magoli hayataki kuingia kwa nini?
Ndio hivyo mipango ya Mungu. Wao walimuomba Mungu na sisi tukamwomba Mungu, lakini wao Mungu alikuwa upande wao, magoli kwetu hayataki kabisa kuingia. Wachezaji wetu wamejitahidi, wamepambana kwa hali na mali, wamejitahidi sana. Wachezaji wangu leo wamepambana, wamepambana. Wao na sisi tumekosa goli karibu 15, 16.
Mechi za pre-season kuanzia Morocco, Arusha, mmeonekana mkuwa mna ufinyu sana kupata magoli na draw, lakini pia mlishinda mechi moja pale Arusha. Je, kutokuwepo kwa Chama na Miquissone, hii inaweza kusababisha kwamba Simba msimu huu kuwa ngumu kwa sasa kwenye upande wa upachikaji wa magoli?
Hiyo haijalishi kwa sababu sisi tushakuwepo na Chama, tushakuwepo na Miquissone, hao walitufunga vile vile. Kwa hiyo kutokuwepo kwao wao ni sio kwamba inazuru kivile, yani sisi bado tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri na tutaendelea kupambania kuendelea kuchukua kombe ambalo linajulikana na CAF pamoja na FIFA.
Lakini mechi karibuni tano magoli hayaingii. Mechi karibuni tano magoli hayaingii.
Ndio hali ya mchezo, ndio hali ya mchezo. Walimu benchi la ufundi nafikiri wameona tatizo liko wapi, watajua wanafanya wao. Unajua hilo swala mara nyingi litakuwa ni la kiufundi zaidi. Wachezaji tuliokuwa nao, walimu wetu wanajua watumie mbinu gani wapate matokeo.
Bwana asante.
Pamoja pamoja.
Hii yani walijua kabisa itakuwa ni game tough, lakini ni kipimo sahihi, si umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila mwana Simba kwanza amefurahi kwa matokeo tulioyapata, kwa sababu tumejipima na mtu sahihi. Swala la kufungwa sio tatizo, si umeelewa? Sisi tumefungwa lakini hatujapoteza chochote, kwamba tunakubali kwamba viongozi, kwanza tuwape pongezi viongozi wetu, wamefanya sajili bora, wametuletea wachezaji wazuri, wameondoka wachezaji wazuri na wamekuja wachezaji wazuri. Kwanza sisi tunashukuru kwa hilo. Sisi hatuwezi kuona kwamba labda ni sababu ya mwana Simba yote kukasirika, hapana. Simba kwa matokeo tuliyopata, mimi kama mwana Simba na naamini kwa mwana Simba yote mpenda soka hawezi akamaindi. Tumekosa tu furaha. Si umeelewa? Lakini hatujaumia. Wapo waliokosa furaha, ila walioumia sio sisi.
Kiwango cha Kanouté leo hii kilikuwa bomba sana. Baadhi ya mashabiki wengi wa Simba wamefurahishwa na kiwango chake. Wewe Bigi binafsi unazungumziaje kiwango cha Kanouté?
Kwanza ndio maana napenda kusema kwanza viongozi ni wape pongezi, wamefanya sajili bora sana. Ukimzungumzia Kanouté, ingizo jipya Duncan Nyoni, Osman Sako, Peter Banda, Kibu Dennis, yani ni bonge moja la sajili kwamba mimi napenda kuwapa big up viongozi wetu, wametuletea kweli watu wa kazi.
Mimi nimekubali kweli bosi wetu anataka kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika.
Ila nashukuru wachezaji wangu nimewaona na nimeridhika na kiwango walichonionyesha, ila nimeona pale kwenye leakage nimeona. Kwa hiyo naenda kununua kitu cha kwenda kuziba pale pasiendelee kuvuja. Haitaonyesha tena ile sehemu tena.
Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanalalamika kama kuondoka kwa Chama kumeacha pengo. Kwa hiyo ulivyoutazama mchezo leo,
Hiyo kauli futa. Hamna pengo lililoonekana kwa Chama. Umemwona Sadio Mane kutoka pale Liverpool tumemchomoa pale. Umemwona kitu alichokifanya? Ana maamuzi ya fast mpira, yaani ukimtizama mguuni tu. Yaani pasi, yaani mpira ukimfikia mguuni tu tayari. Unajua mpira unapo, yaani mchezaji unamuona pale pengo hamna. Pengo pale hamna tena, pengo la Chama. Usema ukweli pengo la Chama pale hamna tena blaza.
Pengo la Chama hakuna.
Hamna.
Othman Pape Sakho, Keita, Kanouté, kwa wewe Kouyaté ulivyowatazama ni nini kilichokuvutia ndani yake?
Bwana Kwanza yule Kanouté. Bwana hata angekuwa nje hapa sasa hivi ningempeleka nyumbani nikamwambia kiwanja hicho hapo cha kwako.
Kwa nini?
Amenivutia kinoma, mbele yupo, si nyuma yupo, katikati yupo, eneo lote yupo. Jinsi anavyojituma, nimemkubali 100%
Kifupi, Simba ajipange. Simba na timu nzuri, lakini kuna vitu vimekosea. Pengo ya Chama na Miquissone inaonekana, lakini waitengeneze. Unajua kwenye Champions League kucheza vile kama kipindi cha kwanza walichukua kwa na pungufu ya nguvu. Kwa hiyo sisi tuliwazidi. Kwa hiyo upande wa pili, kwa hiyo pengo yao inaonekana, lakini wajitume.
Naendelea kuwatakia kila laheri. Kwa kweli kama mkuu wa wilaya na support timu zote na naombea timu zote zifanye vizuri, na nadhani ushindani ambao upo unasaidia kukuza mchezo wa soka, kwa sababu mtu akifanya vizuri mwingine anataka kumpiku, mwingine anataka kumpiku, mwingine anataka. Kwa hiyo inaleta ushindani ambao ni kitu kizuri kwa ajili ya maendeleo ya soka na michezo yote kwa ujumla nchini kwetu.
Simba Day imemalizika, umetazamaje shughuli zote ambazo zinaendelea mpaka imemalizika?
Kwa kweli kwanza nimeshukuru Mungu kwamba usalama upo. Na nadhani mmeona nilipofika tu niliwaahidi kwamba nitakuongeza usalama kwa sababu najua huu ni uwanja ambao unatumika kitaifa na kimataifa. Tumeweka pale taa na wenzetu wa TARURA. Nadhani mmeona sasa hivi kuna taa ambayo inasaidia kupunguza matukio ya uhalifu. Lakini pia jeshi letu la polisi Temeke linajipanga vizuri kwa kushirikiana na RPC, ZPC. Nadhani imeshuhudia tumeweza kucontrol crowd vizuri na usalama umebaki hivi hivi. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza wananchi waendelee kuangalia usalama wao binafsi na hatutegemei kuwa na matukio mabaya yaliyoripotiwa kesho kwenye kituo chetu cha polisi. Uwanja unajazwa sana na wanatemeke, au sio? Wanatemeke wengi wanaojaza huu uwanja. Kwa hiyo kwa mapenzi yao ni washukuru, leo nimevalishwa jezi ya Simba. Sijawahi kuvaa jezi ya Simba, leo nimevaa, lakini nimevalishwa kwa upendo wa wanatemeke na nawashukuru sana wanatemeke kwa upendo. Mimi ni kiongozi wa wote na nawatakia wote kila laheri. Asante sana.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.